Taarifa hii inahusiana na utekaji nyara. Waziri wa Utumishi wa Umma Justin Muturi ametishia kuchukua hatua madhubuti iwapo matakwa yake kuhusu utekaji nyara unaoendelea hayatatekelezwa. Akiangazia athari za matukio haya, Muturi ameelezea mahangaiko ya kihisia familia yake ilipitia kufuatia kupotea kwa mwanaye mnamo Juni mwaka jana, akiwataka maafisa wa serikali kukomesha kile alichokitaja kama hali ya kujipiga kifua. Mwanahabari wetu Mike Kaguongo na taarifa kamili.
Katika shambulizi dhidi ya utawala anaofanyia kazi, waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi amesikitikia visa vya hivi majuzi vya utekaji nyara ambavyo vililenga vijana waliopinga utawala wa Rais William Ruto. Akizungumza hapa jijini Nairobi Jumapili, Muturi ameshambulia serikali inayoongozwa na Rais William Ruto na kutaka machafuko hayo yasitishwe, akielezea kusikitishwa kwake na kutoweka kwa mwanawe mwezi Juni mwaka jana, wakati maandamano dhidi ya serikali yalikuwa kileleni.
Let us now discuss this issue. We must find a solution. It cannot be that one side, people are not being responded to in an atmosphere where they are discussing the problems. We must find what the problems is and try to come up with solutions.
Muturi ameelezea mahangaiko ya kihisia familia yake ilipitia kufuatia kupotea kwa mwanawe, akiwasihi maafisa wa serikali kukomesha kile alichokitaja kama hali ya kujipiga kifua.
Something, a forum where Kenyans can be able to come and express themselves. We avoid this situation of chest thumping. Let those, because many of those who have been abducted have stories to tell. Let us give them an opportunity to explain so that Kenyans will know what it is that is bedeviling the country.
Waziri huyo hata hivyo ametishia kuchukua hatua madhubuti iwapo matakwa yake hayatatekelezwa, akizua maswali kuhusu uhusiano wake wa hivi majuzi na bosi wake Rais William Ruto.
I'm not aware of any forces that have been formed to abduct Kenyans, because that would be an illegality. And government cannot, I mean, government cannot be the one abducting its people. It is for that reason that I think we need to discuss it openly.
Duru za karibu na runinga ya TV47 zinaonyesha kuwa masaibu ya Muturi yalianza alipokashifiwa na waombolezaji kwenye hafla ya mazishi huko kaunti ya Embu wiki chache zilizopita. Waziri huyo amefichua kwamba mwanawe alitekwa nyara na wala hakuna maelezo yoyote yaliyotolewa, ingawa alikuwa mwanachama mkuu wa Baraza la Usalama la Kitaifa wakati alipokuwa mwanasheria mkuu. Kauli yake ikijiri wakati kuna ongezeko la utekaji nyara na vifo visivyoelezeka vilivyopelekea maswali si haba kutoka kwa viongozi wa upinzani na mashirika ya haki za binadamu. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.